Yes, ni A Digital kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga tarehe 5 ya mwezi wa 11 katika dimba la Mkapa, wengine wanapaita Lupaso. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, ambapo ni dabi kubwa kabisa barani Afrika, miamba hii ya soka Tanzania na barani Afrika. Kwa sasa timu zote ziko katika ubora wa hali ya juu zaidi, na ndio maana hisia za mashabiki mbalimbali zimezidi kuwa kubwa zaidi. A Digital tumeona ni vyema na haki tuwatafute mashabiki wa klabu zote mbili, wa Simba na Yanga. Nyuma yangu hapa ni mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba. Tuko nao hapa kwa ajili ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huo adhimu kabisa. Wao watazungumza kwa tambo na bashasha za kishabiki. Kama unavyojua mashabiki wanakuwa na tambo za hapa na pale. Kazi yangu mimi Victor Simon kukuletea zile tambo za mashabiki. Tuwasikize hapa kile ambacho wako nacho. Mambo vipi jamani?
Poa
Mambo poa.
Mko vizuri?
poa poa,
Tupo
Tuko
tuko sawa,
pamoja.
fiti kama unavyotuona.
uhakika yeah.
Uhakika eh?
Hakika.
Bana, tuanze kuzungumza hapa. Mimi nataka nisikie kuhusiana na mchezo wenyewe watu wa Simba. Timu yenu kila mechi watu wanaruhusu magoli au watu wa Yanga mnasemaje?
Mabeki mabovu wana ule ukuta ushaoza, ule ukuta hauna kitu,
Ule ukuta umecrack tayari, yaani ukisikia ukuta wa Yeriko, Yeriko ile tayari ishavurugika.
hamna kitu,
Bana, Kibu Dennis mgeni rasmi, mkandaji, wanamuita mkandaji Kibu Dennis anakuja kuwakanda.
hakuna leo. Yani sisi mazoezi tumefanya kidimbwi, yaani tupo kidimbwi sasa hivi, iwe maji iwe jua, sisi tunatandika, tutachomekea kama kawaida, kama singeli yani vibukta tutavaa vinani, yani ujue hapa
Navaa vibukta kama kawaida,
Mguu mnao lakini ukuvaa kibukta au mlango.
mguu upo, yani mguu
Angalia
au tuchomekee kama Maxi.
upo.
wewe bukta uwe na mguu.
Yaani sisi siku hiyo nakwambiaje, lazima tuchomekee,
Sasa kama mnavaa vimguu soko hapa mna mguu.
Unajua anaelewa shughuli
nakwambiaje, yani hao shughuli
Nao.
Pacome yuko pale, wanamjua Pacome.
wanaijua, yani shughuli wanayo, kazi wanayo.
Hebu ona sasa hapo hangaika.
Umeuliza Kibu Denis amekimbia.
Kimbia.
Kibu kwa nani?
Yaani kama kwenye maswali tu ameanza kukimbia.
Kawaida tu.
Hamna wala kitu.
Mimi hebu sikilize, mimi nimeuliza habari ya Kibu Dennis.
Ndio.
Sasa hapo kwenye kuchomekea kumekujaje?
Nataka mnachomekea. Nataka mnisikilize.
Imekujaje?
Kibu Dennis wanamuita mkandaji. Yaani Kibu Dennis ni mkandaji. Sasa nataka mtuambie nyewe watu wa Yanga muogopi huyu mkandaji?
Ndio.
Yule ni mchezaji wa kawaida tu ambaye anacheza mpira wa kawaida.
Hamna.
Kwa hiyo ni bahati ilimwendea siku hiyo akapata bao, ikaonekana kwamba yeye ni shujaa, lakini kuna watu walishafanya vitu kama vile kupitia Yanga, wamefunga Simba mara kibao, juzi ndio wamekuja wamepata matokeo mbele yetu sisi, lakini miezi misimu
Inategemea sasa na goli gani sasa.
Goli yenyewe kwanza.
zaidi ya mitano
Goli gani sasa uliomfunga? Sawa, Mario alishawahi kutufunga pale, sawa.
Goli la aina gani?
hadi
Imegonga Shomari Kapombe hapa, imempoteza Aishi Manula, ikaingia ndani ya nyavu. Zaidi Mayo aliimbwa wiki mbili tu. Toka hapo Zaidi Mayo hakuimbwa.
Ambalo tena la goli la kujifunga.
Lakini Kibu D mpaka leo anaimbwa.
sisi tumeshawapa majeruhi mpaka leo kuna wachezaji hawajarudi golini
Mpaka hii leo anaimbwa Kibu D.
Haya, umeona sasa imani yake ilipokimbilia, eti kwamba alitubaia majeruhi.
kulingana yani hao wachezaji wanaweza kupa yani
Yaani ina maana gani? Ina maana gani?
Kibu mchezaji wa kawaida tu.
kuna mchezaji wa Yanga alishamsababishia mchezaji wa Simba mpaka leo hajawahi kuingia kwenye kikosi.
Eti mpaka leo hajawahi mchezaji.
Nani huyo? Nani aje?
Aishi Manula
Umeona sasa itakuwa.
Nimfanyeje nyinyi?
Aishi Manula amesababishiwa matatizo ya kupata injury.
anajulikana, left footer yule nani Aziz Ki
Sawa, ni Chamazi.
Azizi Ki.
mafunguo.
Chamazi sio refu, sio kwa sababu yake. Ile ni Chamazi. Aishi Manula ameumia Chamazi.
Bana, sisi watu wa Simba, hebu tuende vizuri. Watu wa Simba hapa wanajiita kapu la magoli. Tunataka tupate tafsiri kwanza ya kapu la magoli, alafu tu tunazungumza hapa taratibu. Kapu la magoli nini maana yake?
Blaza hapo naomba anisaidie kuhusu maana kapu la magoli.
Eti kapu la magoli maana yake nini?
Kapu la magoli. Kapu la magoli ni akaunti ya benki ya kuwekea magoli ya Simba. Au unataka historia yake?
Mimi nataka historia, mnipe hiyo historia, alafu watu wa Yanga pia na wenyewe watazungumza kuhusiana na hayo unayozungumza wewe.
Kapu la magoli, sababu ya kuanzishwa kabla ya kuwa kapu la magoli lilikuwa kapu la kuchangia Yanga. Tulikuwa tunawachangia kipindi cha Yanga ambao walikuwa na hali mbaya. Kipindi cha hali Yanga, changia Yanga.
Cha bukubuku ile.
Ilikuwa imetangazwa sana changia Yanga. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba wa VIPB pale tukajitoa, tukachukua kapu letu tukalitia hadi lilikuwa hadi na rangi ya njano kabisa kwa ajili ya kuwachangia ndugu zetu.
Kapu la njano, ilikuwa la njano kabisa.
Tumewachangia, baada ya timu yao ilivyojiweza tukatoka lile, mwenyekiti wetu akasema bwana, hili kwa sababu hili kapu lishakuwa kubwa, tukufanya tufute hii rangi ya njano tuliweke ile akaunti ya magoli ya Simba. Ndio tukalibadilisha tena baada ya kuwa kapu la kuchangia Yanga, sasa limekuwa kapu la magoli wakali wa VIPB.
Kapu la magoli VIP.
Sasa tubaki hapo kwa kapu la magoli. Yanga ndio timu inaongoza kwa magoli mengi.
Ndio.
Alafu wao wanasema eti kapu la magoli. Wewe unaelewa?
Hakuna kitu kama hiko.
Unaelewa? Hivi wewe unaelewa kweli?
Yaani mimi maana ya kapu la magoli
Sisi ndio tunaongeza mpaka sasa hivi kwenye ligi, sisi ndio tunaongoza kwa magoli mengi mpaka sasa hivi, na nyuma hatujaruhusu. Yaani Simba mpaka sasa hivi beki yao nyuma ni mbovu.
Uongo.
Uongo maana
Nyuma hawajaruhusu. Tarehe 10 na ngapi nimempiga mbabe wao EF.
Yefu.
Anasemaje hawajaruhusu? Si wamepoteza mechi.
Mimi nimepoteza mechi
Wamepoteza mechi. Ndio maana wanasema
Mimi na magoli, tumefungwa
kwa
wamepoteza.
magoli mengi ni sawa, lakini hatujapoteza mechi.
kufungwa na EF. Ila hao wanavyodai kwamba kapu la magoli ni ile kapu la magoli la kuruhusu magoli, backline zao ni mbovu, ina maana hadi wameziandalia kapu ili wasaidiane, yani
Sasa nyinyi naomba niwaambie kitu kimoja, umesikia? Ngoja
Wameandalia
unajua
naomba niwasaidie kitu
kapu.
ile ina maana unajua magoli yanapoingia inabidi wachukulie hadi sehemu ya kubebea.
kimoja. Blaza sikia. Sikia blaza nikwambie. Sikiliza nikwambie, endeleeni kuishi na hiyo imani.
Kwa hiyo kumbe tarehe 5
Lile kapu ni maana kwamba wanaruhusu magoli sana hadi wameamua kuwasaidia mabeki zao kuwabebea kapu, yani
kumbe ile kapu umesikia sister, ile kapu kumbe na magoli.
No, hapana, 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 hapana.
Hapana.
Hawa
ndio hivyo, hamna
Hapana.
hatuwezi.
kingine.
Hapana.
Sasa kapu la magoli umesikia?
Hiyo ni imani yake yeye.
Hawa
Imani yake yeye inaruhusiwa
Maana safu ya
hatuwezi.
hivyo, lakini sisi
Hawa hatuwezi.
ushambuliaji mimi
Hebu tumsikie sister hapa, kuna jambo atakusema.
hii ni imani yake yeye, ila sisi kama wana Simba tunaamini lile ni kapu la magoli, tunahifadhia magoli yetu
Ndio.
ndiyo ni imani yako wewe ya kumsaidia beki wako kuzuia.
binafsi ya Simba. Sio kwamba kuzuia kwamba lile kapu lizuie kwamba tusifungwe magoli mengi.
Umeona? Kapu la magoli.
Hapana.
Alafu mimi naongoza kwenye safu ya ushambuliaji mimi, sawa? Wachezaji watatu wamefunga goli 14.
Wakina nani hao wachezaji watatu? Yanga ina wachezaji.
Kuna Nzengeli, kuna nani huyu Pacome,
Tutajie na idadi ya magoli yao. Ana goli ngapi?
Pacome Aziki.
kuna Aziz Ki.
Ana goli ngapi?
Aziz Ki ana goli 6, huyu nani ana goli 5, Max Nzengeli, Pacome ana goli 4.
Nani?
Ngapi hizo?
Sawa, hizo hayo yote ni mahesabu ambayo unayaweka hapo sasa, sio?
Kwa hiyo ndio maana wameamua kushikilia hadi kapu, maana wanajua kabisa safu ya ushambuliaji ile tusipoenda na kapu tunakula nini?
Hivi
Blaza, kila swali unajibu wewe vipi?
Yeah.
kule Tanga ilikuwaje kule?
Tulie bwana. Maana unajua mpaka vile nimenyamaza hapa nikuache kwa sababu
Tanga.
Kule Tanga ilikuwaje?
Hamna.
unaongea sana huna point.
Tanga wao unajua wanapenda wana Simba kuipeleka timu kule kuonana na ndugu yao Mgunda. Lakini sasa hivi tumewaambiaje, mechi iwe Tanga iwe Kigoma, Simba hawatoki.
Iwe Rufiji.
Popote pale Simba
Hata Tandale tunacheza tunarudi nao.
Sisi hatujapeleka, naomba nimsaidie kujibu. Sisi kama wana Simba hatujapeleka ligi kuchezewa Tanga. Isipokuwa bodi ya ligi niseme sijui ni TFF ambao wao ndo waliarrange kwamba tukafanyie kule kwa sababu ya changamoto ya uwanja wetu wa Mkapa ulikuwa upo kwenye marekebisho, kwa hiyo mechi ikapelekwa kule. Sisi kama timu tumealikwa tufike kule, huwezi kupingana na kanuni ambazo zimepangwa. Sasa yeye anaposema kwamba Simba ndio imependa kupeleka kule, sijui labda kama Simba ndo bodi ya ligi, Simba ni kitu gani hapo, labda atusaidie kufafanulia.
Hivi bana, siku zimeisha, unajua tunaelekea kwa Mkapa pale.
Yes,
Siku mbili.
Zimebakia siku mbili, sio?
siku mbili
Yaani kesho tu, kesho tunashinda kesho.
Siku moja.
hadi hizo siku mbili
Tunashinda kesho.
Tunashinda kesho.
na ndio goli tunaweza wafunga kesho hiyo Jumapili.
Ina maana hawa
Hizo siku mbili zilizobaki ndio hizo goli tunapiga. Napiga max moja, Azizi, mechi imeisha.
Soma mgeni rasmi.
ishi kwa kukariri hivyo.
Wewe una taarifa ya mgeni rasmi?
mgeni rasmi tunaelewa huwa ni watu wanaokaa jukwaani, lakini mgeni rasmi anayeingia uwanjani sio mgeni rasmi, yule ni mchezaji.
Sio mgeni rasmi.
Nani anaingia
Mchezo si wa
Sasa anaingia
uwanjani tena?
kwetu.
uwanjani nani?
Si wewe
Mchezo wa nani? Mwenyeji nani?
Alokuambia anaingia uwanjani nani?
yule
Mwenyeji nani?
Kwenye pitch.
tulishamshonea suti.
Mwenyeji wa mchezo ni Simba Sport Club.
Kwenye pitch.
Sawa. Sisi ndio tunapanga.
Lazima uwe na mwenyeji wako, lazima uwe na mgeni wako.
Mwenyeji wetu na mgeni wetu rasmi ni Kibu Dennis.
Kwa nini hamtaji?
Mgeni ni mtu ambaye
Yaani
Sisi
Wetu
anakaribishwa, anakaa kwenye kiti.
ndio ni mgeni wao rasmi.
hivi, umesikia blaza?
wasubiri mechi yao, watatupangia wao.
Sikia. Ukiumia mgeni rasmi ni Kibu D, ukicheka mgeni rasmi ni Kibu D,
Ndio. D.
Ukiteseka
ukinuna hivyo ni Kibu D.
Hakuna kitu kama
tumemaliza.
Ukija uwanjani mgeni rasmi Kibu D,
Kibu D.
D.
usipokuja uwanjani mgeni rasmi Kibu D.
Kibu D.
Unajipya
hakuna.
Kibu D.
Kibu D.
Bana, umeona lakini alivyochomekea?
Bado
Umeona alivyochomekea?
Mwanamume hawezi kuchomekea
Namna alivyochomekea.
Hapa.
suti hivi.
Hapa.
jezi yenyewe inawaka.
Hapa.
Namna
Jezi
General.
alivyochomekea.
inawaka.
Hivi mwanamume
General.
Jezi
Simba.
Wanaijua.
inawaka.
hivi.
Mnanielewa?
Au ni
Yaani
Mwanamume saluti.
tengeneze kaptula.
Ukiondoa askari
Saluti atajia kupiga
Hivi
wanaobakia wengine kupiga saluti ni
picha.
hivi
mashabiki wa Simba tu.
Angalia si.
hivi.
namna alivyochomekea hivi.
Ukiondoa polisi.
Tumependeza.